Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover next year M. Nakualika hapa kwetu kanisani siku ya Jumanne na Jumatano. Ni siku ya deliverance and anointing next week. Na tena ukikuja unaenda kuona ushindi utukufu wa Bwana. Na Mungu aenda kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuletee ujumbe ambao ulikuwa inaendelea ya kwamba kuna watumishi walikufa na mafuta na hawakutaka kuachia mwingine mafuta. Unaona Elijah anatoroka na mafuta. Na Elisha wakati alipata mafuta, badala mafuta ifanye kazi, alianza kulaani watu. Ni wakati wetu tujue watumishi, ni wakati kusimama mzuri na kukubali mafuta ibariki watu wote, ndio hilo ya shida iweze kuondoka kwa watu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Elisha, wivu ule ulikuwa Elia ameupokea.
Ndio. Umeupokea.
Amepokea. Na sasa utajua kama ninaongea uongo au ninaongea ukweli. Number 1, hapo Pastor Matheke umesoma enda mstari wa 23 uone Elisha alipoanza kufanya miujiza, akakutana na watoto,
Ndio. Watoto.
wakamshekelea, kucheka tu. Maandiko inasema akawalaani. Duba wakatoka kwa kishaka wakararua watoto. Kuna manabii walipakwa mafuta lakini mafuta yao ni ya kulaani.
Ndio.
Sema mafuta ya kulaani.
Mafuta ya kulaani.
Sema hiyo tumeikataa.
Hiyo tumeikataa.
Sema tumeikataa.
Tumeikataa.
Kumbe na ni kweli, ukiwekelewa mikono na mtu ako na wivu utapokea wivu. Utarithi. Alirithi. Kwa sababu watoto kama hawa pressing team, si ni watoto wadogo? Sasa hata hao wakikosea, si ni kuwakalisha chini wakaje? Utawafukuza? Hata nyinyi, hata mkikosea ninawafukuzaga. Juu ni watoto. Elisha.
Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli.
Sikia, sasa ametoka, sasa ni ako njiani akirudi sasa. Akatoka Yeriko anarudi Betheli. Si unaona alitoka Betheli akakuja Yeriko. Sasa ako Yeriko akienda Betheli. Haya.
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzoea. Sikia, hata hawakuwa na ubaya, ni kumzoea ile kucheza cheza.
wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Dubu wawili wa kike wakatoka msituni wakararua vijana 42. Sikia, Elisha alitamani mafuta, na manabii wengi katika nchi yetu walitamani vipawa, lakini wamelaani watu ya Mungu. Wamelaani watu wengi hapa, hata kile kinafanya waishi na shida, walikuja Jesus Winner kama wamelaaniwa. Nyuma ukisoma ni mahali alikuta Jericho. Alikuta Jericho, maji pale ilikuwa mabaya. Enda usome peke yako hapo. Maji ilikuwa inatoa mimba, akaibadilisha ikawa maji mazuri. Akaweka chumvi, maji ikabadilika. Muujiza wa pili ni laana. Muujiza wa pili ni aya, si usome Biblia, kwani mimi naongea uongo?
Laana.
Muujiza wa pili ni laana. Hiyo kitu haitafanyika. Nakwambia leo tuko katika under anointing of Jesus Winner.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Sema I am untouchable.
I am untouchable.
Mwambie hautanigusa mimi.
Hautaniguza mimi.
Amelaani watoto. Sikia, amelaani watoto 40 wameisha. Mtu badala alete baraka na watu usahau. Mtu ametoka kwa kichaka, na ndio nasemaga wale watu wametoka kwa shida, kwa marigo sana. Wako marigo sana. Akibarikiwa kidogo anaanza tu marigo. Hata mama yake akikuja, toa hiyo viatu weka huko nje, anaanza kuambia hata umekuja na shawa na kukuni unapigwa ukiwa nje. Utakufa haraka, wacha mchezo. Usilaani mama yako, usikubali mama yako akulaani. Ambia mwenzako, mimi sitaki kukaa kama Elisha.
Sitaki kukaa kama Elisha.
Mwambie sitaki, hata kama nitakuwa na kipawa, sitaki kuwa na kama Elisha.
Ndio.
Unajua watu wengi wanahubiria kama uzuri yote hawa manabii, lakini kuna mambo hawajai funuliwa katika Roho Mtakatifu. Ya kwamba walikuwa manabii wazuri na walipata upako, lakini alilaani vijana 42. Si bomu imewapiga, Si bomb, si ajali ya gari imegongana watoto 42 wamekufa, sio shule imechomeka wamekufa. No, wamelaaniwa na Elisha. 42 wamelaaniwa na Elisha, kanisa mzima. Hiyo ni 42, kanisa ya ushago iko na watu 42. Ni ukweli. Yote imeisha. Mdomo ya nabii. Ambia mwenzako mimi sitaki wivu.
Sitaki wivu.
Mwambie mimi sitaki kurithi wivu.
Sitaki kurithi wivu.
Wewe salimia mwenzako, mwambie hata kama ulizaliwa ya wivu, hiyo kitu ondoa, ondoa, ondoa.
Hiyo ondoa, ondoa.
Msalimia mwenzako. Salimia, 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 salimia.
Ondoa, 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 ondoa.
Salimia huyo, salimia huyo.
Ondoa.
Salimia huyo, mwambie wacha wivu. Wacha wivu, mwambie wacha wivu. Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Ah, mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu. Wacha wivu. Aya, mwambie ukibarikiwa, tubarikiwa na wewe.
Yes. Yes.
Haleluya. Mwambie Mungu akikupatia mafuta, mafuta ileta urejesho.
Hallelujah. Yes. Eh.
Anisikia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Goja. Elisha. I know.
I know.
Ah, salimia mwenzako mwambie kumbe.
Kumbe. Kumbe.
Mwambie I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha hakuachia mtu mafuta hata dot.
Ndio.
Na kwanza angewachia mtu yake wa mikono wa karibu na yeye. Yule angerithi Elisha, yule angerithi alikuwa Gehazi.
Elisha,
Sema Gehazi.
Gehazi.
Gehazi alikuwa mtu ya Elisha na waliishi na yeye na walikuwa pamoja na yeye, lakini Elisha ni mtu wa wivu.
Ndio.
Tumakosa kidogo ndio anaangalia. Ambia mwenzako acha kuangalia tumakosa kidogo tu.
Hata angalia tu.
Wacha tumakosa kidogo tu.
Hata tumakosa tudogo.
Na utaona leo we enda kitabu cha Wafalme wa Pili 5 usome mstari wa 20 na soma 25.
Ndio.
Thank you. Hapo 25. Soma.
Alafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha na
Alafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha. Number 1, 23 inasema Gehazi alipoona Elisha amewekelea Naaman mikono, amemwambia enda uingie kwa mto mara saba. Haleluya. Mwambie ukoma yako inaenda. Mwambie ukoma inaenda.
ukoma yako inaenda.
Hiyo shida itaenda.
Ukoma inaenda. Yes.
Haleluya. Kwa sababu Elisha aliambia Naaman, enda mto ya Jordan ujitupikize mara saba, na mara ya saba ukoma itaenda.
Hallelujah.
Naaman akapona. Alipopona Elisha akamwambia sitaki kitu yako, hata sitaki kitu yoyote, wewe toka we.
Ende.
Gehazi akaangalia, hii jamaa tumeishi naye nimefinyirika, hata nipiagi kitu, hata sikuragi, hata chini. Hiyo jamaa ameenda na mali. Elisha kuwa na makosa mingi, ni njaa. Sema ni njaa.
Njaa.
Sema ni njaa.
Ni njaa.
Ni njaa, sema ni njaa.
Ni njaa.
Akafuata Naaman, akaenda akaambia Naaman, nimetumwa, nimeambiwa na Elisha kuna wageni wamekuja. Ile zawadi ulikuwa unataka kutoa nipatie. Naaman akamwambia enda uchukue hizo vitu zote, akamtolea, inasemekana shekeli 6,000. Ni milioni zaidi milioni 6. Akamtolea, akampatia. Akarudi. Aliporudi anajua ameficha, hakuna mtu amemuona. Najua sasa Gehazi ameishi na Elisha na ni mdogo wake na kakona njaa, kakarudi kwa nyumba. Kumbe Elisha aliona katika hali ya maono, akajua kameiba, akakagojea, kakakuja. Sema kakakuja.
Kakuja.
Kakakuja.
Kakuja.
Kakakuja na nika mtu kake. Sasa tuseme ukweli, Pastor Mathenge amenikosea, Pastor Muriki amenikosea, Pastor Rafael amenikosea. Si ni msamaha. Tukae chini tusikiza.
Tusikizane.
Mama Elisha alimulaani. Soma Pastor Mathenge usikie. Alimulaani.
Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi?
Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi?
Gehazi akajibu, sikuenda mahali popote.
Gehazi akajibu, sikuenda mahali popote.
Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake na kuja kukutana nawe?
Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haikuwa pamoja na wewe wakati mtu yule alipotoka kwa gari lake na kukuja kukutana wewe?
Je, huu ndio wakati wa kupokea
Je, huu ndio wakati wa kupokea? Unasikia ni cha? Huu ndio wakati wa kupokea nini na nini?
fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike?
Fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike.
Kwa hiyo ukoma wa Naamani
Kwa hiyo ukoma wa Naamani utakushika.
utakushika wewe Na wazawa wako milele milele.
Na uzao wako wewe mwenyewe milele. Sikia my brother, mumeishi na mtu mnaniambia, no, wacha tuongee ukweli. This is my revelation from heaven. My brother, tumeishi na mtu, mumeishi na mtu miaka yote, umekula, amekusaidia, mumefanya miujiza na yeye.
Ndio? Ndio. Yes.
Hata wakati mnakumbuka, wakati walikuwa wamezingirwa na maadui, Gehazi ndiye aliwaona na akamwambia mtumishi wangu, tumezingirwa na maadui.
Ndio. Ndio.
Akamwambia walio wengi, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa maadui.
Kweli.
Walikuwa na Gehazi. Gehazi wakati mtoto wa ule mama alikuwa amekufa, ndiye alitumwa aende amwekelee miti ya mke. Walitembea pamoja na yeye kila mahali, alikuwa mtu ya bag. Alafu dakika ya mwisho unamlaani. Gehazi akalaaniwa na Elisha, akamwambia ukoma wa Naaman ukushike pamoja na uzao wako. Sema roho ya kulaani nimeikataa.
Roho ya kulaani tumeikataa.
Sema roho ya kulaani nimeikataa.
Roho ya kulaani tumeikataa.
Watu wengi wamelaaniwa hivyo.
Yes.
Umekataa kutoa sadaka, anakulaani. Umekataa kutoa pesa, amekuitisha kwa nguvu, anakulaani. Mimi nimesema kama mtumishi wa Mungu, laana zote ziliwekwa kwako, hiyo laana irudi kule ilitoka.
Yes. Yes. Yes.
Fanya hivi, sema hiyo laana zote, sema hiyo laana irudie mwenyewe.
Laana zote. Laana hizo. Irudie mwenyewe.
Fanya hivyo haraka, washiria, washiria, chwa,
Yes.
irudi.
Rudi huko. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa
Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji.
na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji.
Imagine, Elisha hakuwa na roho ya kusamehe hata kama alikuwa na hapa acha niwaambie wapendwa, sorry kusema, nchi yetu na katika ulimwengu tuko, kuko watu wamekaa hivyo, ulimi wao imejaa laana, ulimi wao imejaa kulaani watu. Ulienda kwa kanisa, mtumishi akakulaani. Ulienda mahali ukalaaniwa. Hata wazazi wengine wako na laana kwa midomo, hawezi bariki mtoto wake. Ambia mwenzako nimekataa hizo laana leo.
Nimekataa hizo laana.
Mwambie nimezikataa leo.
Nimezikataa.
Mwambie nimezikataa.
Nimezikataa leo.
Nimekataa leo.
Nimekataa leo.
Imagine Gehazi, mtu mmekaa naye miaka yote na unajua kile alifanya hivyo, hata kama hapo haijaandikwa. My brother alijua Gehazi anaenda kurithi, akajua hii pana, wacha achikwe na ukoma kabla apate upako. Unataka kuniambia Musa na Joshua hawakuwa wanakosana?
Walikuwa wanakosana.
Lakini Musa aliachia Joshua na akachukua usukani. Elisha amekataa Gehazi, anamtupia ukoma kwanza ndio asipate uongozi. Na watu wengi wako hivyo. Unaweza hata fuga duka, akikupatia duka anajua na kuuzia duka, kabla uingie anaiweka madawa usiuze kitu. Ni kweli? Mtu anakuharibia maisha juu hataki kuona ukiendelea. Na mimi nimesema kama kuna mtu ya Jesus Winner anafanyaga hivyo, kama kuna mtu ya Jesus Winner anafanyaga hivyo,
Yes.
abadilike. Juu mimi sitaki kuwa Elisha. Unasikia?
Ndio.
Elisha alikuwa mtu ya wivu.
Wivu.
Sema wivu.
Wivu.
Hebu elekesha mkono kwa TV, sema watu wote wako na wivu.
Watu wote wako na wivu.
Hiyo wivu iishe.
Hiyo wivu ishe.
Oya, Elisha na Elijah imejaa Kenya.
Roho ya Elisha na Elijah imejaa Kenya.
Imeikataa ndani ya taifa la Kenya.
Tumeikataa ndani ya taifa la Kenya.
Ishindwe in Jesus name.
Ishindwe in Jesus name.
Amen.
Amen.
Ndio musikie Elisha ni mtu wako wivu. Nikimalizia juu ya masaa. Enda kitabu cha Wafalme wa Pili 9 mstari wa kwanza hapo usikie. Aliambiwa, sikia sasa Elisha anaambiwa na Mungu enda, kwa sababu naye Yehu hakupakwa mafuta na Eli.
Elisha.
Si tuliona hakupakwa hata Elijah hakwenda kumpaka mafuta. Sasa wacha tusikie hapa. Soma dadi tukimalizia.
Wakati huo huo nabii Elisha alimuita mmoja wa wanafunzi wa nabii.
Wakati huo huo nabii umeanza mwanzo.
Ndio.
Wakati huo huo Elisha alimuita mmoja wa manabii.
Mmoja wa wanafunzi akamwambia,
Si yeye. Yeye ameitana. Yeye hataki kwenda. Ni yeye nabii. Kama sasa mimi nimetumwa nibariki Pastor Matheke. Na juu niko na wivu, nitatumia pastor mwingine kanoto ikae kidogo.
dogo,
Ambia mwenzako wivu ni mbaya.
hivyo ni mbaya.
Na mjai jua hivyo nyinyi.
Nyinyi mnajuaga tu Elisha na Elisha walifanya kazi. Kama kuna watu walikuwa na wivu ni hao.
Kazi nzuri.
Soma na ndio Elisha alikufa, na tulisoma na nyinyi katika Wafalme wa Pili 13 mstari wa ngapi? Hiyo hamwezi kumbuka. Soma dadi, soma.
Akamwambia, jitayarishe kwenda Ramothi katika Gileadi.
Akamwambia jitayarishe kwenda Ramothi katika Gileadi.
Chukua chupa hii ya mafuta,
Chukua chupa hii ya mafuta, ndio hii sasa. Chukua chupa hii ya mafuta,
na utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati na mjukuu wa Nimshi.
na utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati na mchukuu wa Nimshi.
Mchukue kando
Mchukue kando, sikia, mchukue kando,
kando chumbani mbali na wenzake.
Shubani ambaye haina wenzake,
Kisha chukua chupa hii
Kisha chukua chupa hii ya mafuta umumuinie kichwani na kumwambia Mwenyezi Mungu asema hivi, nimekupaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli,
ya mafuta ummiminie kichwani na kumwambia, Mwenyezi Mungu asema hivi, nimekupaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Kisha fungua mlango na kuondoka upesi.
kisha fungua mlango na utoroke. Unasikia? Hata hataki kusikia unabii amemwekelea mikono. Hataki kusikia unabii amemtuma, wamekaa chini na Yehu. Elisha hana wivu.
Kuna wivu?
Hana wivu.
Kuna wivu?
Wewe hana wivu.
Ako nayo?
Unajua mimi naombia kuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Mungu akufunulie neno, usikie neno likiingia ndani yako. Amen.
Amen.
Wivu imeingia. Ametumana na anasema ukipaka Yehu mafuta. Unasikia? Yehu alikuwa nani alikuwa ametumwa apake Yehu mafuta mbeleni? Elijah au Elia. Sema Elia.
Elia.
Unajua tukisema Elijah na Elisha inakaribiana. Sema Elia.
Elia.
Elia ndiye alitumwa apake Yehu mafuta, akumpaka. Mungu ameongelesha Elisha aende apake Yehu mafuta, amekataa. Ametuma mtu, enda umpake, alafu ukimaliza uchomoke.
Chomoke.
Ushomoke. Kwa nini? Na nikuulize, hawa manabii hawa wanatuma, alijua hawa ni wadogo. Gehazi ndiye alikuwa karibu na yeye, amemnyima mafuta. Hawa wengine nao amewanyima mafuta. Na ndio tukasoma katika kitabu hiyo Wafalme 13, tukaona ya kwamba Elisha alikufa na mafuta.
Ndio.
Alikufa na nini?
Mafuta yake.
Akapatia Gehazi, akapatia manabii. Unaona, anatuma nabii ende apakane mafuta, lakini hajamwambia kwanza nikupake. Anamwambia enda upakane alafu urudi. Na anamwambia na ukienda hapo usikawie, hata ukimaliza hivi ufungue mlango. Na si mikono ati namtafuta, si ati watu wanatafuta Yehu.
Chomoke.
Anataka wasikae chini waongee, asiende pale amtabirie. Hii roho nimeikataa. Na hii roho iko na watu wengi.
Shinde.
Watu wengi hawataki kuona wengine wakibarikiwa.
Ndio.
Ambia mwenzako, toa hii pepo.
Toa hii pepo.
Hii pepo itoke. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ushuhuda. Tena mtazamaji wangu, kuna mwingine alikuja hapa akiwa na shida ya figo, na alipoombewa mambo ya figo imepona, na kuna ushuhuda Mungu anatenda katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Benson Munene, nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Ushuhuda ambao niko nao ni nilikuwa nimegojeka pigo na saa hii Mungu ameniponya
Ugonjwa wa figo.
pigo. Na nimegojeka mara mbili, lakini kwa kupitia kuja mahali hapa Mungu akaniponya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna mwingine alikuwa ameblock tubes na alipoombewa ikafika mwisho. Sasa anashuhudia ukuu wa Bwana na ameona matendo ya Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Ann John. Nilikuja hapa tubes zangu zikiwa zimeblock. Nilikuwa nimekaa miaka 3 bila mtoto. Mungu akaniahidi mtoto mahali hapa. Leo hii nimepata Apostle James Kiongo.
Apostle ako pale ameinua mikono.
Aki nasema Mungu apokee sifa.
Amen.
Nimemeza madawa mengi sana lakini suluhisho nilipata Jesus Winner.
Ulikuwa umeenda hospitali mara mingi.
Mara mingi sana pastor, tumetumia pesa nyingi sana na mume wangu. Lakini dakika ya mwisho niliposikia ushuhuda ya kwamba kuna mama wanapata mtoto hata wakiwa na growth.
Ulisikiaje hiyo ushuhuda?
Nilisikia nikiwa nimeketi mahala pale wakati nilikuja huduma, nikachukua hatua ya imani, nikachukua picha nikaletea mtumishi wa Mungu, na alipoisoma akathibitisha ya kwamba tubes zangu zilikuwa zimeblock na singepata mtoto. Lakini huyo Mungu mwenye aliona hiyo shida akaniahidi itaisha na atanipatia mtoto wa miujiza. Nashukuru Mungu kwa sababu mwaka jana nilipokea mimba ya miujiza
Hiyo ni machozi ya furaha.
kabisa. Pastor, nilikuwa nimekataliwa kwa sababu sikuwa na mtoto. Nimeitwa majina mabaya kabisa.
Na ulijuaje hii kanisa?
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenivuta machozi yote na akanibariki na mtumishi James Kiongo. Nasema Mungu apokee heshima na utukufu zote.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri sana. Mungu,
Mtazamaji wangu, nataka sasa nikuletea ushuhuda. Kuna huyu mama alikuja hapa na bwana yake, walikuwa wamekaa miaka 5 bila mtoto. Alikuwa ametokwa na miscarriage 8, lakini wakati aliombea roho ya kutokwa na mimba ikasimama, na sasa ako na mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
weka mic karibu na ongezea sauti kidogo, ni kama hana sauti kubwa.
Kwa majina naitwa Ruth, nimeokoka. Niliteseka kwa miaka 5 bila mtoto. Nikakuja kwa hii church last year. Nikaombewa. Sasa hii niko na mtoto.
Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri.
Tuliona 2010, tumekaa miaka 5. Amekuwa akipata miscarriage kama 8
Kutoka 2010.
kutoka 2010. Then alikuwa anaenda hospitali akipimiwa, anaambiwa shida ni uterus haiwezi beba uzito wa zaidi ya miezi 3. Sasa 2012 ndio alipunguzwa uterus. After kupunguzwa alifikisha miezi 8, mtoto akakufia kwa tumbo. Alafu 2013 ikielekea kuisha, ikabidi apunguzwe ingine. After kupunguzwa, ikifika miezi 8 pressure ikatokelezea, ikabidi afanyiwe operation, then mtoto kutolewa kwa tumbo, mtoto akaaga. Tukakaa tena last year, mimba ikatoka ya miezi 3, hiyo nilikataa ende apunguzwe uterus.
Hiyo ilikuwa mimba ya 8.
Ndio tukapatana na shirika wa hapa naitwa Njeri. Njeri akaniambia tutume hapa, akakuja last year mwezi wa 5,
Mkamuelezea shida zenu,
tukamuelezea,
alafu akawaambiaje ndio awatume?
akatuambia hapa wengi wenye washakuja hapa wamepata mpaka watoto. Alipokuja hapa Jumapili ya kwanza, kesho yake Jumatatu alikuwa aende hospitali afanywe, apimiwe kila kipimo.
Kwa hivyo hamukukuja naye Jumapili ya kwanza, ulimwambia enda ujaribu kwanza.
Alikuja peke yake. Alipokuja kesho yake Monday kama kesho, ndio alienda kupimiwa, akaambiwa hakuna shida yote ile.
Hakuna shida yote kwa mwili.
Hana shida yote ile.
Kwa hivyo alikuja siku ya kwanza Sunday, akaombewa, akatoka hapo Monday akaenda kupimiwa, akaambiwa kila kitu hii.
Akaombewa. Hakuna shida yote ile. Nikaenda nikaambia mwenye alinituma nimeona miujiza ya Jesus Winner.
Sasa hiyo hata bado hujafika Jesus Winner.
Hapana.
Ukaenda ukamwambia umeona miujiza.
Nimeona miujiza. Tukakaa, alipopata mimba miezi 3 mahali ilikuwa inatoka, hii kutoka. Ni
Na sasa hiyo bado hujakuja kanisa.
sinjakuja.
Ulikuwa unangojea uone kama itatoka ama itatoka.
Tukakaa mwezi wa 8 ndio pressure ilikuwa inatokelezea. Na hiyo mwezi wa 8 kuisha sikuona shida yote ile.
Haukuona pressure yoyote. Kanisa, pigia Yesu makofi.
Sasa wakati wa kujifungua ulipofika, pastor alimwambia atajifungua through operation lakini itakuwa successful. Akaenda akajifungua mzuri. Saa hii tuko na mtoto anaitwa Faith Gather. Tumeshukuru sana. Mungu wa Jesus Winner nimemtambua na nimemwamini.
Ako na umri gani?
Huyu ako na mwezi 3 na wiki 2. Na wakati wamekuwa kwa hii likizo tangu apate mtoto, Mimi ndiye nilikuwa nakuja hapa kanisa.
Sasa ulianza kuja kanisa lini?
Nilianza kukuja wakati alipata mtoto.
Wewe ulikuwa unaona ushuhuda lakini unangojea kwanza apatikane. Kwa hivyo ndio ulianza kukuja after sasa kuhakikisha miujiza imekamilika.
Ndio. Ni ukweli.
Amen. Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri sana.
Yenye tumepitia kutoka 2010 ni mengi. Na wakati alikuja hapa na siku ya kwanza ndio nilianza kuona miujiza.
Amen. Mungu awabariki sana na awatende mema.
Nimeshukuru sana.
Asante sana.
Thank you.
Mtazamaji wangu, naona Mungu anatenda. Ningetaka sasa niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka niambie watu ya Kenya tuombee mashule zetu, tuombee nchi yetu ikaweza kupona. Na zaidi yote ningewalika hapa kwetu kanisani siku ya Jumanne na Jumatano tuko na Deliverance and Anointing. Na ukikuja unaenda kuona ushindi na utukufu wa Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninakabidhi taifa letu la Kenya mikononi mwako Mfalme, na kushukuru Bwana kwa sababu ni Mungu mwaminifu na kuna mwingine kama Jehova. Utukufu ni wako na ushindi na utukufu wote ni wako. Baba, ninaombea wale wagonjwa, ninaombea mashule zetu, ninaombea watoto wetu, naomba ufalme, tukikataa maroho ya maajali, tunakataa maroho yote ya magonjwa, tumekataa mapepo yote ya kuleta umwagikaji wa damu katika taifa la Kenya. Tunaombea nchi ya Kenya ikaweza kuponywa na ukaweza kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba, niko na imani na kuponya nchi yetu. Baba, ukitenda hayo sifa na utukufu na kurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, nikitaka sasa nikualike kanisa zetu ambazo tumefungua upande wa Jororoko, hapo Jororoko Town, hapo tu mkono wako wa kulia kama unaelekea upande wa Nyahururu, kama mita 200 tuko na kanisa yetu pale tumefungua Jesus Winner. Ukienda pale Mungu atakukubariki na kukutenda mema. Tena upande wa Kangundo Road, pale kunaitwa Koma. Tunafungua kanisa yetu pale, na ukienda pale unaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Upande wa Kiawara, ukiwa Kiawara Shopping Center, uingie pale karibu na Chief, pale Chief Camp, hapo Chief Camp hapo chini kuna kanisa yetu tumefungua pale, pale kanisa yetu tumefungua pale, na Mungu ukienda pale Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Hadi wiki ijayo, kipindi kinaendelea. Bye bye.